Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kidani darasa yetu inaendelea na tumetaja mambo haya yote. Kisha huyu bwana ametutajia mambo ambayo kwamba inaharibu udhu. Ametukumbusha. Ni wangapi sasa kukumbuka mambo ambayo inaharibu udhu? Amesema ukimgusa mwanamke ambaye unaweza ukamuoa, udhu yako imeharibika. Ingine, kulala usingizi, ulikuwa umetawadha ukaja msikitini ukakaa usingizi wa kupitia, ukiamka unafanya nini? Unatawadha. Mwingine, kutoa hewa kupitia sehemu yako ya nyuma ya siri, sawa? Bora chochote tu ikitoka, udhu yake fanya nini? Imeharibika, lazima urudie kutawadha. Nyingine, kupoteza fahamu. Ulikuwa umetawadha ukazimia, ukazirai, fahamu ikirudi tu. Ulikuwa umetawadha ukalewa, udhu imeenda, mpaka ufanye nini? Utawadhe tena. Ehe, ingine, very good, kushika sehemu zako za siri kwa matumbo ya mikono, udhu imefanya nini? Imeenda, imeharibika, lazima utawadhe mara nyingine tena. Sawa. Kwa hivyo leo kwa sababu ya wakati tutarudia tu hii dua baada ya udhu, si ndio? Kila bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la illallah.
Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah.
illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tena.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tena.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Nani anaweza kusoma peke yake? Ehe.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Very good. Mwingine?
Ashhadu an la ilaha illallah.
Mwingine?
Ashhadu an la ilaha illallah.
Mwingine?
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wote kwa pamoja.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Tuongeze ya mwisho hiyo. Ama mnasemaje? Tumalizie. Wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu tena wa ashhadu wa ashhadu tena
Wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu wa ashhadu
tena anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan
anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan
si ana anna unakaza anna
anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan.
Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan anna Muhammadan. Sasa tumetia n mbili hapa. Hii n mbili inamaanisha unakaza. Si ana. Ukisema ana unasema mimi, wewe ndio Muhammad sasa. Ana mimi ndio Muhammad. Lakini ukisema anna hakika, anna ni ukikaza anna hakika.
Hakika.
Sawa? Lakini sasa ana ni mimi. Ana mimi. Kwa hivyo wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan wa
Wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan Anna Muhammadan.
Tena.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Tena.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Tena.
Wa ashhadu anna Muhammadan.
Mashaallah, barakallahu fikum. Kwa hivyo inshallah kwa leo tutafikia hapo. Tutachukua dakika kama mbili, ustadhi atawapatia nasaha alafu tutaweza kufunga. Ama kuna swali yote labda kufikia hapo,
Tofauti na darasa.
hata kama ni nje ya darasa. Sasa mimi naangalia muda wenu.
Nje ya darasa mimi swali.
Ehe.
Ikiwa uko na swali, swala ni raka mbili,
Ehe.
alafu ukakuwa kwa raka ya pili na ukasahau uko raka ya pili ukadhani uko pamoja, na ukainuka, inafaa ufanye nini?
Sasa ukiinuka ulikuwa swali swala rakaa mbili na uswali rakaa moja.
Umeswali mbili, lakini akili yako ikakwambia ni moja.
Mbili. Swali moja. Oh, sasa
Sababu ukiinuka itakuwa ni tatu.
ehe. Ehe. Sasa ukikumbuka, nimekuelewa.
Tayari ushainuka.
Sasa ushainuka na umekumbuka mwisho wa swala umekaa tahiyatu. Kabla hujatoa salamu unasujudu sijida ngapi?
Mbili.
Inaitwa sijida kusahau, inaitwa sijida tu, sijida ya kusahau, sijida ya kusahau.
Kusahau. Kusahau.
Na sijida, una sijida mbili alafu unatoa salamu. Sijida mbili alafu sijui imeeleweka.
Salamu.
Ulikuwa na swali swala labda ukachanganyikiwa, ni rakaa tano ama rakaa nne. Ukikumbuka tu pale pale unafanya nini? Una sijida, unasujudu sijida ngapi? Mbili. Una sijida ya kusahau. Sawa?
Swali bado. Hii sijda ya kusahau, si ndio? Ni kwa ajili ya ni kwa maneno ama iko kwa yote kwa nini? Nitatumia lugha gani? Wakati tunasimama, tunainama, tuna sujudu, si ndio? Hizo ni ishara, si ndio?
Kuna kurukuu, kuna kusujudu, kuna kukaa tahiyatu ya hizo hizo.
Hizo ni ishara. Hizo ni ishara, si ndio? Sasa kuna ishara na kuna maneno unasema katika ishara. Sasa hii sijda kusahau, si ndio?
Oh.
Inatumika kwa kusahau, kwa kunena, kwa kusema ama kwa ishara.
Oh. Sasa kwa ishara, mfano Allahu Akbar, hiyo ni umerukuu.
Ishara.
Samia Allahu liman hamida, umeitidali.
Hiyo bado ni ishara.
Ndio kuelewa hivyo. Umesema Allahu Akbar, umerukuu. Umesahau kusema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, maneno sasa, sio? Ukisahau kusema maneno kama hayo, hakuna sijda kusahau. Lakini hii ikipita rukuu, itidali, umesujudu ama rakaa umeongeza rakaa, umepunguza rakaa, umekuwa na wasiwasi katika swala yako, hiyo ndio inaitwa sijida tu sahwi.
Kusahau.
Lakini ikiwa umesahau kusema subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal, hiyo haijaribu, hiyo huwezi ita sijida tu sahwi. Siko unanielewa? Ama labda umefunga swala ukasahau kusoma sura al-Fatiha, Ukasahau,
Yeah. Suratul Fatiha.
unajua rakaa sasa haihesabiki, utaenda chini urukuu, usujudu, hiyo rakaa utailipisha, utarudi juu tena usome suratul Fatiha. Kisha baada ya mwisho wa swala utaleta sijda kusahau, alafu utoe nini? Salamu. Umeona kwa maneno sasa? Kwa maneno ni suratul Fatiha moja tu, hiyo suratul Fatiha kwa maneno.
Kwa maneno ni moja tu peke yake.
Lakini zile zingine subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, hizo hauwezi ukaleta sijida tu sahwi. Lakini ikiwa umewacha suratul Fatiha, hiyo rakaa hakuna, inafaa uirudie, na ukirudia mwisho wa swala unafanya nini? Sijida tu sahwi.
Sijida kusahau.
Sisi tumeelewana hapo? Najua hiyo darasa ni nzito, lakini polepole tu. Kwa hivyo inshallah, labda maswali kuna maswali mengine?
Masaa ni sawa.
Sababu ya masaa, acha tumpatie shekhe inshallah apatie nasaha kwa muda mfupi afu tuondoke.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukawa wazima tena akatufikisha kwa siku ya leo tukapata swala ya Ijumaa. Vile vile tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia neema ya kuwa Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu angetuumba wanyama, huenda hata baadhi yetu tayari wangeshakuwa kitoweo, sawa.
Lakini kwa kuwa ametuumba wanadamu, inafaa tufanye nini? Tushukuru. Na vile vile tushukuru neema ya kuwa sisi ni Waislamu. Sisi ni Waislamu. Nasaha yangu siku ya leo ni kuhusu Uislamu. Vile Mwenyezi Mungu ametupatia neema ya kuwa Waislamu, inafaa Uislamu wetu tuifanyie kazi, ili siku wakati tutakapoondoka katika dunia hii Uislamu wetu itufaidi. Isiwe ya kwamba wewe unafanya kazi, baada ya kufanya kazi haupati mshahara wa kazi ambayo ulifanya. So unaona hapo kama utakuwa umeenda sana, ama uifanye alafu umemaliza muda wako, alafu mshahara ambao unapewa robo. Unaona kama utakuwa tayari. Na haya yote ili tufanikishe, kuna mambo mangapi? Matano. Mambo matano. Uislamu imejengeka katika nguzo ngapi? Nguzo tano. Nguzo ya kwanza ndio ile ambayo mliambiwa wakati mnaingia katika Uislamu. Mliambiwa mseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Sio ndio ilikuwa ya kwanza? Eh? Alafu baada ya kwanza kuna ya pili. Sasa hii ya pili, hii ya pili ndio inasadikisha ile ya kwanza. Naona? Ina maana ikiwa utakuwa na ile ya kwanza na hii ya pili kukose, basi tayari ya kwamba utakuwa unafanya kazi bure. Eh? Kwa hivyo hii ya pili linatia ile ya kwanza nguvu. Alafu kuna ya tatu. Ya tatu ni kutoa zaka. Eh? Ni kutoa nini? Kutoa zaka. Kuna utofauti kati ya sadaka na zaka. Eh? Mnasikiza? Kuna utofauti kati ya kutoa sadaka na zaka. Sadaka inatolewa wakati wowote. Wakati wowote unaweza kufanya nini? Ukatoa sadaka. Lakini zaka iko na wakati wake maalum. Wakati wa zaka ni wakati gani? Kila mwaka zaka hutolewa. Ana? Na kuna watu ambao ni wakulima. Hawa wakulima hutoa zaka yao wakati wa mavuno. Sasa hivi kuna baadhi yetu hapa tumelima na tunatarajia mwezi wa 9 mpaka wa 10 tuwe tunafanya nini? Tunavuna. Unaona? Wakati tunavuna, katika yale ambayo tumevuna, Mwenyezi Mungu anasema wa mimma razaqnahum yunfikun, kwa yale ambayo tumefanya nini? Tumewaruzuku nayo. Sasa katika yale ambayo umeruzukiwa nayo ni yale ambayo umevuna. Sasa kama umevuna, kwa yale ambayo umevuna unatoa kiasi, unaleta hapa msikitini, unaleta hapa msikitini kwa hao wenye kuvuna na ni kwa wale wenye kulima, na hata kuna kwa wale wafugaji pia. Kando na wafugaji, kuna ya wale wa biashara. Wenye kufanya biashara pia wanaangalia mwisho mwaka ikiisha, anaingia kwa akaunti yake, eh? Anaangalia kwa akaunti yangu kwa hii mwaka, nimefanya nini, nimepata pesa ngapi? Alafu anatoa percentage. Kuna percentage pia ya kutoa nini? Ya kutoa zaka. Hiyo tutajifundisha polepole, lakini kuna percentage ambayo inafaa utoe. Kama umepata gorogoro nini gunia moja, nitakana utoe kiasi gani? Kama umetaka kupata gorogoro nini gunia mbili, hivyo hivyo hivyo. Alafu ya tatu ni saumu Ramadhani. Unaona? Eh? Saumu Ramadhani. Saumu ya Ramadhani hii ni kufunga. Ukisikia saumu ya Ramadhani, Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Uislamu. Huu mwezi unaitwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ikifika, basi kama wewe ni muumini, mwenye hauna kasoro yoyote, basi inatakana ufunge. Eh? Na huwezi ukafunga kama hauswali, huwezi ukafunga kama Haukufanya nini? Haukutoa ile kalima. Kalima ile ndio ya kwanza. Eh? Alafu uwe unaswali. Kwa hivyo hakuna swala ni saumu haikubaliki bila kufunga. Huwezi sema tena kwamba mimi nimefunga lakini hauswali. Hiyo saumu yako utakuwa tayari unakaa njaa. Eh? Na kama ni faida utakuwa unapata, itakuwa ni huenda ni faida ya mwili wako, lakini ile faida ya uchaji Mungu haufanyi nini? Haupati. Eh? Alafu tuko na nguzo ya tano, ambayo hii nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Sasa hii kwenda kuhiji Maka ni kwa watu ambao wako na uwezo, ambao inaweza ikafanya ikutoe hapa ikupeleke Maka tena ikurudishe. Wakati unaenda kule Maka, haifai ya kwamba kuna mtu mwenye analalamika nyuma yako, haifai udaiwe. Ona eh? Haifai ya kwamba sasa watu wamebaki nyumbani wanasema, oh, sasa huyu ameenda ametuacha njaa, oh nini, huyo itakuwa umeenda kutua huko. Eh? Kwa hivyo Uislamu umejengeka katika nguzo ngapi? Nguzo tano. Eh? Na hizi nguzo za tano ni vitu ambao inafanywa eh? Inafanywa kwa matendo na pia inafanywa kwa kutamka. Nasikia? Mwenyezi Mungu ukiabudu, utamwabudu Mwenyezi Mungu kwa vitendo na kwa maneno. Unaona eh? Ile zaka pia utaitoa kwa funga saumu pia ni hivyo hivyo. Kwa hivyo haya mambo matano, mkishikamana na hizi mambo matano eh, basi Uislamu wenu utakuwa ni Uislamu mwenye iko na faida kwenu. Ni kama leo hii unataka kujenga nyumba, alafu baadaye kusimamisha zile nguzo eh? Nyumba hii tuseme kwa mfano iko na kona nne, alafu wewe uweke kona tatu, hiyo nyumba haitasimama, haitasimama. Kwa hivyo tuangalie sana hizi mambo matano ama hizi nguzo tano. Tukishikamana na hizi nguzo tano, basi Uislamu wetu itakuwa ni Uislamu wenye kutusaidia hapa duniani na kesho akhera. Kufikia hapo, taomba Mwenyezi Mungu tusaidie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufuata na wenye kufuata.
Amin. Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka.
Wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullah.
Darasa itakuwa inaendelea kila Ijumaa, darasa itakuwa inaendelea.
Kila Ijumaa saa ni ile ile.
Wale ambao hawakuonekana leo, ikiwa ni majirani mnakutana, mwakumbushe.
Niwakumbushe.
Haya,
Shukrani. Mambo iko sawa.
Mambo iko sawa.
Kwa hiyo tuendelee kila siku hivi.
Eh.
Ah, tutapiga hatua inshallah.
Sana.